Linaanza ukipita kwenye peji za watu wakubwa, na maanisha mastaa mbalimbali hapa nchini Tanzania. Kuna comment moja huwezi kuikosa, kama hajakuchekesha basi amekuumbua. Wanamuita Cox dawa yao. Mimi naitwa Lady Double TY, ujanja wote kwa ajili ya God Babia namba moja kabisa kutokea hapa nyumbani Tanzania. Na ukinywa hii bwana, basi unakuwa buruda. Lakini vile vile Webline Computer, uuzaji wa vifaa vyote vya elektroniki, ndo ananifanya niko hapa leo na Cox, huku Mtash Motors wakihakikisha safari yetu inaenda kukamilika. Cox,
Inakuwaje?
mambo vipi?
Kama kawa.
Sogelea maiki kidogo, kivuta kiti kidogo hivi. Yeah. Unajua ujanja ukiwa Kariakoo, ila ukifika sehemu za watu kidogo mambo yanakuwa si mambo. Cox jina lake kamili ni nani?
Mimi naitwa Amani Dickson Mluafu.
Amani Dickson Mlwafu.
Yep.
Cox dawa yao ilitokana na nini?
Cox dawa yao hilo jina shule. Shule miaka hiyo unajua ya sekondari. Mimi nimeanza hizi harakati za mambo mengi muda mrefu sana.
Yeah.
Nilikuwa najiita Cox Dai mara kwanza.
Ah, Cox Dai. Na ulikuwa unaimba pia?
Nilikuwa naimba sana. I mean, nimeanza kuimba. Yaani umaarufu wangu kama pale Mbeya nilipata kwenye kuimba. Hata nilipokuja hapa Dar nilikuwa naimba pia.
Kwa nini ukaacha muziki na ukawa sasa mzee wa dawa yao?
Ndo unajua maisha ni kujaribu, unaangalia kipi ambacho kinakupeleka. Mimi Mbeya pale nimeimba sana, nilipata sana jina kubwa, nikawa natamani kuja Dar es Salaam nifanye muziki. Sababu watu wengi walikuwa wananiambia ukienda Dar es Salaam pale ndo utatoboa, kwa sababu pale kuna wasanii wengi wakubwa, kuna media nyingi. Kwa hiyo nilipokuja hapa pia niweza kufanya music hapa. Nimehangaika sana. Ndio baada ukiangalia page yangu ya Facebook utaona niko sana na wasanii sana sana na wasanii.
Yeah.
Miaka hiyo ndo najitafuta kwenye muziki. Nikiwa kwenye muziki nikawa na mimi ni mwandishi wa story.
Yeah.
Nikawa naandika na story pia.
Ndio.
Nikagundua story ndo zinanipa pesa kuliko muziki.
Kuimba, yeah.
Nilikuwa naso sana, unajua kipindi hicho mimi naimba kulikuwa hamna hata hizi Instagram, kwa hamna Instagram, kwa si hamna kwambia watu tu wa view nini. Kulikuwa mtu unafanya muziki, unaweka nyimbo yako YouTube, ngoma yako ikicheza kwenye media, yani unajua wewe ndo star.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa na fight sana mwenyewe, ngoma zangu zisambaza sijui East Africa, sijui wapi wapi huko.
Ndio.
Lakini baadaye nilikuwa natumia nguvu nyingi sana, alafu mambo yaendi. Nilianza kuandika story nikapata umaarufu zaidi ya ule umaarufu wa muziki. Nikawa maarufu sana kwenye mambo ya stories. Na story pia zikawa zinanipa hela kwa sababu nilikuwa nauza story. Kwa muziki nikaweka pembeni.
Okay. Stori zako ulizokuwa unauza zilikuwa ni zile story ambazo mtu akisoma amemaliza, ama zilikuwa pia zinaenda kwenye TV, inamaanisha tamthilia ama filamu, ama ilikuwa inakulipa kwa namna gani?
Nilikuwa mwandishi wa story kama hizi series za kina Shigongo hizi. Story. Nilikuwa naandika story. Mwanzo nilikuwa naandika story kama fun and free. Baadaye nikawa na jina kubwa sana, afu nikawa na watu wengi.
Yeah.
Wakanishauri bana, hizi stories zitakupa pesa. Tengeneza magrupu. Huo una post kidogo Facebook afu watu wanahamia kwenye magrupu.
Yeah.
Nikafanya hivyo, kulikuwa na magrupu kama matatu hivi. Nikawa naandika story, ndo zilifanya hadi mimi nianze kujitegemea, kuhama kwa kaka yangu, kuhamia kwangu.
Yeah.
Stories hapa.
Kwa hiyo ulivyotoka Mbeya, ulivyokuja Dar, ulifikia kwa kaka.
Ndo alinileta hapa mjini kaka yangu. Na alifight sana, alinileta mara ya kwanza akashindwa, nikarudi Mbeya.
Aha.
Alinileta mara ya pili, nikarudi Mbeya. Alinileta mara ya tatu, akaniambia sasa hivi ukishindwa nakuacha.
Mara ya kwanza ulivyoletwa ukashindikana, ya pili ikashindikana, ukarudi mara ya tatu. Ulikuwa unaletwa unafikia nyumbani kwake, unaona mazingira hayafai, unarudi, ama hapo inakuwaje?
Yeye Mbeya alikuwa maarufu sana.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa nikija Dar, nikijipata kidogo tu nataka nikatambe Mbeya. Kwa hiyo nikaenda kutamba Mbeya kule ndo nachoka. Nikichoka ananileta tena. Ndo akaniambia nakuleta mara ya mwisho. Kaa hapa jitafute. Alikuwa na duka lake, alikuwa anauza duka lake huko anafanya muziki.
Yeah.
Alikuwa ananisupport sana, nauza duka na kwenye muziki pia ananisupport. Alikuwa anapenda mimi niwe sana msanii. Kwa
Na wakati huo ulipokuwa msanii ulikuwa unamtazamia msanii gani? Yaani kwamba mimi hapa nikienda nimetoboa, nataka niwe kama fulani hivi ama nifanye kazi na fulani.
mimi muziki nilifanya muda mrefu sana. Miaka hiyo kina Mavoko alikuwa ndo mastar.
Ah, Rich Mavoko.
Kina Mavoko hayo, kina Mr Blue alikuwa ndo mastar.
Yeah.
Kumbe nilikuwa naangalia sana wale pale. Hasa sana yule Mr Blue yule.
Mr. Kwa hiyo kipindi hicho ulikuwa unajiita Baisa Babylon Busy.
Baisa. Yaani nilikuwa napenda kile anachofanya, nilikuwa nakipenda, kile anachofanya nilikuwa nakipenda Baisa.
Ila sasa hivi kuweka kokoto.
Sasa hivi miaka imeenda.
Okay, Cox, lakini ukiachana na hivyo vyote, mimi nimekujulia pia kupitia Instagram, lakini kwenye comment. Leo nilikuwa naangalia pia comment ya watu, kuna picha moja imepostiwa, mtu anamwambia mimi nakuja kujaribishe shati langu kama linakutosha. Ukasema uso alikamwe huyu. Kucomment kwenye peji za mastaa, lakini kucomment kwa involve hata mastaa kwenye peji za udaku. Kwako wewe inakuwaje?
Yaani
Una comment kwenye peji za mastaa, either una comment kama kichekesho ama Unaponda fulani lakini unachekesha. Lakini ukikuta pia peji ya udaku imeposti story, wewe unataja huyu sio mtu fulani huyu. Kwako wewe inakuwaje? Haikuletei shida?
Hamna, washanizoea sasa hivi. Mwanzo ilileta shida. Mwanzo ndio maana hata mastaa kibao wengi sana waliniblock. Baadaye kuna wengine kwa sababu mtu huyu ni mtu wa jokes, anapenda kufurahisha watu. Baadhi walinitoa block, baadhi bado wameniblock.
Nani na nani walikublock na nani na nani wamekuunblock, lakini nani na nani wamebaki hawajaku unblock?
Walio block ni wengi.
Watatu hivi unawakumbuka haraka?
Diamondplatnumz, Wema Sepetu, aliniblock Hamisa, Ommy Dimpoz, wakina yani wasanii wengi sana wameniblock.
Matukio unayokumbuka mpaka wakafanya wakublock labda.
Kwa Diamond mimi niliharibu mwenyewe.
Story ndo iko hapo. Uliharibu nini kwanza?
Kwanza mimi watu hawajui Diamond mimi nimeweza kumwataki ilikuwa enzi hizo Facebook.
Yeah.
Mimi ni mtu ambaye napenda kwenda kinyume na watu.
Yeah.
Hata Instagram mwenyewe unaona. Yaani ukicomment chini sitaki comment kama nyinyi, mimi na comment ninavyojua mimi.
Ndio.
Kwa kwenye page ya Diamond kule nilikuwa na comment, nilikuwa napata, si nikwambieje. Yaani nilikuwa nikicomment comment yangu mimi moja kwa sababu Facebook nilikuwa maarufu sana.
Yeah.
Kwa hiyo ni comment kidogo tu Facebook kwa page ya Diamond, nilikuwa napata replies nyingi sana. Watu wananitukana wengine. Sasa mimi watu hawajui. Mimi nikipata zile pale, mimi nilikuwa nafanya nini?
Ndo unafurahi.
Nilikuwa nafurahi. Kwa hiyo nikazidisha. Diamond atapost kitu kizuri mimi naponda tu. Umeona?
Okay.
Kipindi hicho kuna timu Diamond, timu Kiba, si timu Wema, enza timu kipindi kile.
Yeah.
Si timu Wema, si timu miaka ile.
Tim. Yeah.
Kwa sasa afu ambacho kilileta shida kidogo. Mashabiki wengi wa Diamond mimi ni marafiki zangu.
Zako ya wakina kubwa la Insta.
Wakina Kubwa, enzo wakina Taita, Usa Mchopole nzizo na yuko WCB. Walikuwa wengi wakina AP Platinum sijui, walikuwa marafiki zangu.
Yeah.
Kwa hadi mimi niliomba niwekwe kwenye group lao la nijifanye shabiki, nikawekwa. Kumbe mimi nimeenda kuwekwa kwenye group nataka fanya nini? Niharibu.
Okay.
Walivyoniweka kule nikawa bado mimi nampinga nani? Huyo mtu wao.
Diamond.
Kwa hiyo wakanitoa. Kunitoa mimi sasa hizo Instagram ndio ndo ya moto Diamond kwa Instagram. Kwa hiyo nikamia Instagram.
Instagram.
Sasa kuna siku Diamond alipost kuna clip yake na P Square sijui. Mimi nikaenda comment ujinga pale. Kuna shabiki yake akanitukana, afu iko usiku sana. Mimi nilikuwa sehemu za starehe, nilikuwa nimelewa tuseme. Kwa hiyo nimewaka, kwa hiyo tukaanza kutukana mimi na shabiki wa Diamond.
Umewaka kidogo. Shabiki kwenye pale pale kwenye page ya Diamond.
Penye page ya Diamond. Na ilikuwa muda mrefu, ilikuwa kama saa 8 hadi saa, mimi nakumbuka hadi saa 10.
Bado uko na mtu.
Kwa sababu wenyewe ni wako wengi, walikuwa wanatagiana, wanaitana. Mimi niko peke yangu. Mimi nilikuwa ndo nafurahi kwa sababu napoteza muda. Sasa niko sehemu za starehe wenyewe hawajui. Ila nilivyoamka asubuhi nikakuta Diamond akaniblock. Kwa hiyo nadhani zile comments aliziona zile akaniblock. Alafu niliumia sana asubuhi nilivyoamka.
Okay. Issue ya Hamisa unachokumbuka pia ulichomfanya?
Nilicomment tu ujinga akaniblock, ila baadaye naona alinitoa block.
Na Wema.
Nilifurahi sana. Hajanitoa block. Wema kuna kipindi alipostigi alikuwa na stress sijui. Alikuwa na stress naona kama. Kuna vitu kama vilimkera akaposti kwamba sasa hivi kwenye page yangu mtu hata ukicomment unacheka mimi nakublock.
Ukako.
Mimi nika comment bado ujinga wangu ya akaniblock ya. Pia niliumia.
Haki ya Mungu. Ommy Dimpoz.
Ommy Dimpoz kuna group lilitengenezwa. Group la WhatsApp. Mimi niliwekwa tu na watu mimi sijui. Jamani ile group liko kwa ajili ya kumsupport Ommy Dimpoz. Chochote akipost Ommy Dimpoz na sisi tunafanya nini? Tunapost.
Tunaposti.
Mimi nikauliza yeye alafu malipo yake? Asi wewe una haraka sana, asi Cox nini? Unajifanya maarufu kama sio maarufu, mimi nataka pesa. Siwezi kumsupport mtu ambaye anisaidii.
Yeah.
Kwenye group nikatolewa, kuingia Instagram nikakuta block.
Umepigwa block. Walokutoa block master. Wema amekutoa tayari.
Hayo majanitoa.
Wema hajakutoa, Hamisa amekutoa.
Amenitoa Hamisa.
It means Diamond bado, Ommy Dimpoz bado.
Au wote bado. Na ni miaka mingi sana. Miaka mingi.
Kwa hiyo hauna peji nyingine ambayo waga unawachungulia kule?
Mimi siwezi kukosa page nyingine.
Kwa hiyo zipo zipo.
Nazo kama 5 hivi. Kwa hiyo mimi namuona akiposti mimi naona.
Wake
Ila bado naumia, nataka hii ione hii page yangu iko Cox ni comment kwake.
unaichukua kama
Nataka.
Okay, mastaa ambao wamekutoa sasa block ni wakina nani?
Mimi hadi Juma aliniblock.
Juma Lokole.
Alinitoa.
Na ulivyoenda kule kwao ndo alikutoa eh?
Alinitoa tu mwenyewe. Sababu aliona baadaye huyu Cox akili yake ni huyu, akaona kwa sababu bana huyu hayuko serious.
Huyu wote tunafanana akili.
Mimi sipo serious. Watu wengi hawajui. Mimi na comment watu enjoy. Mimi pia na enjoy jue.
Yeah.
Sometimes nasoma comment zangu mimi na enjoy.
Kwamba kumbe huyu ni mimi nimeandika hivyo.
Huyu mimi kuna muda hadi siamini kwa sababu na comment sometimes sielewi. Ila baadaye nikisoma sasa mwenyewe na enjoy.
Okay.
Kwa hiyo Juma akajua sasa huyu ndo wale wale tu akanitoa block, Hamisa na alinitoa.
Okay. Nataka nifahamu hapo hivi karibuni kama si jana juzi naona ile picha umeipin pale. Lamata amejibu ujumbe wako. Huenda ipo siku tutamuona Bwana Cox kwenye maigizo. Na akiigiza sijui atakuwa na comments Anaviongea vile anavyoviandika ama ni nini? Kumwandikia ujumbe Lamata ilikuwaje na kujibiwa na Lamata kwako imekuwaje?
Unajua mimi ni mtu na pesa ya kujaribu vitu kwa sababu nishaimba, nishaandika story, nikaja kwenye mambo ya comments sasa nataka sasa hivi na mimi kabla sijafa na mimi nionekane kwenye tamthilia yote.
Uonekane. Ikiwezekana bango likae mjini pale.
Kwa kabla nikajua nani hapa ambaye sasa kwenye tamthilia ya moto, nikagundua Lamata. Kuna siku walikuwa na party yao. Ilikuwa party ya Harmonize Mlimani, baadaye wakahamia Samaki Samaki. Kuna Samaki Samaki pembeni pale. Mimi nilienda pale.
Ulienda kuanzia mlimani ama ulienda hapo?
Nilienda kwa Harmonize kwanza.
Okay.
Nilipotoka nikaenda pale kubwa. Nikatoka na Alice, okay, wasanii kibao wa jua kali. Nikasema leo hapa ndo nakutana na Lamata hapa.
Yeah.
Wakana Garabi, Alice akaniambia Lamata kaondoka sasa hivi. Nikaondoka nikasema siku nitakutana naye.
Kwa
Sasa mimi kukutana naye naona kwa live hivi mimi pia niko busy. Kwa hiyo nikaona njia rahisi ya kumfikishia ujumbe wangu mimi ni wapi? Instagram. Ndio nikamfikishia ujumbe wangu wapi? Instagram. Na akanijibu. Amenijibu.
Kwamba ujumbe wako nimeupata.
Nimeupata simu zitaita.
Okay. Unadhani ukipewa nafasi ya kuigiza, unafaa sehemu gani hasa?
Mimi popote kambi. Kwanza Lamata tuwajue kama kuachana na kuigiza, mimi ni mwandishi mzuri sana wa story.
Yeah.
Watu wanajua hicho kitu. Mimi ni mwandishi mbaya sana. Alafu situmii nguvu, yani situmii hata muda mwingi. Mimi kichwa changu kina mambo mengi sana.
Okay.
Hichi kichwa kina mambo mengi sana.
Star gani ni mshikaji wako sana? Yaani sasa hivi ukiamua mwambie oya niko hapa, watu waamini kama mimi nawasiliana na wewe.
Unajua bwana hicho kitu kinanipa shida. Naomba niongee hapa hapa. Tujue mastaa wa bongo wengi, si nikwambieje, wengi chenga.
Hadi yule mwanao ulompini pale. Gigi huyo jamani. Ni Gigi ndo amepiniwa pale na Cox pia.
Yaani mastaa wa bongo sometime yes, sometime no. Unaweza kwa muda ukamhitaji ukampata, unaweza kwa muda ukamhitaji usimpate. Unaweza kuambia washikaji zako, mwanangu mimi nampigia sasa hivi simu anapokea na asipokee. Hapo wakaongea wananikera mimi sometimes nakuwa na michongo. Unajua mimi najua na mastaa wengi sana. Wengi sana. Mimi kama sio nikwambieje. Sema kuna mtu simtaji basi. Yaani mastaa wengi sana mimi nipo nao.
Basi taja herufi yake ya mwanzo.
Achana naye.
Kakufanyaje huyo?
Basi tu. Unajua mastaa wengi sana mimi niko nao karibu. Kwa sometimes kuna watu wanakuwa na issue zao, wanataka kuongea na mastaa, wanajua mimi nafanya nini? Kama Gigi mimi nimempini. Gigi nimempini. Umeona?
Ndio.
Ngoja kidogo.
Hebu mpigie Gigi kwanza.
Ngoja kidogo kwanza. Mimi siongee tu uongo. Gigi nifanya nini?
Umempini.
Nimempita, nimempini picha ngapi? Tatu.
Kuna video pale.
Soma hapa.
Okay.
Soma kwanza hapo wewe.
Okay. Shwari kabisa. Nianze kwenye dawa yao juu au?
Anza hapo kwenye message.
Okay. Nisome kwa nguvu au?
Soma kwa nguvu hiyo message.
Okay. Huyu bwana ni mtu nimtaje jina au?
Au simtaje jina wewe na tu.
Okay. Huyu ni mtu ameanza dawa yao, mimi naitwa fulani, natokea Sumbawanga. Okay, niambie boss dawa yao, akajibu. Huyo mtu akamwambia shwari kabisa, sasa nafanya anniversary ya anniversary tarehe 5 mwezi wa 10, ila pendekezo kubwa watu wanamtaka Gigi na natambua Gigi ni mwanao sana, so waweza kunikutanisha naye tufanye kazi, naomba nisaidie kaka. Ukaandika wewe sasa dawa yao tarehe 5, akajibu ndio tarehe 5 mwezi wa 10.
Umeona?
Ina maana huyu mwana kwa sababu huko Gigi ameona you are vibing na yeye, amekupa mchongo ambao mchongo umfikie Gigi.
Yeah. Nimpe Gigi.
Na wewe ulimcheki Gigi?
Nimemcheki jana usiku. Sababu ilikuwa usiku sana, sikutaka kumpigia. Unajua huyu mwanamke huwezi kumpigia simu usiku juu kuna nani. Nimemtext hajanijibu hadi sasa hivi.
Hebu mpigie sasa hivi tuone.
Kwa sasa
Hebu piga. Huwezi jua Gigi akapokea. Mwambie, unaweza, mimi nakupa sasa cha kumwambia.
unajua nini? Asikia sio mmoja tu. Hapa na shows za kina Slay, yaani na shows za wasanii wengi kwenye simu yangu.
Wengi.
Kuna wengine mimi siwezi kuwaambia.
Kumbe wewe ni meneja wa chini kwa chini.
Sio manager, watu wengi wanajua mimi niko karibu na mastaa. Kwa wakimtaka star, sababu wanawadimu wawajibu, wananicheki mimi ni wacheki au mastaa.
Wa master.
Sasa kuna star mwingine unaweza kuna mchongo wa hela nyingi, unamcheki yeye anachukulia kawaida tu. Ndio mimi nasema mastaa wengi wa bongo chenga.
Oh. Chenga.
Siwezi kusema star fulani niko naye karibu, siwezi kusema hicho kitu.
Hebu mfano hapo ukimpigia Gigi kumwambia Gigi nimekutumia message, hem soma nimpe mtu majibu. Hem pige basi.
Jana niliona anafanya surgery. Sasa sijui amepona.
Bana, nimeona nitakuja huko.
Anafanya surgery yeye.
Lile sajari yake mpaka anaenda kuhojiwa ujue imekamilika. Mwambie tu Gigi
Namba unayoipigia inatumika kwa sasa.
inatumika.
Anatumika.
Tafadhali jaribu tena baadaye.
Yaani akipokea hapo, Cox vipi?
Number you're calling is busy. Please try again later.
Unamwambia kabisa mwanangu ule mchongo nimekutumia.
After watu wengi wanaocheki wengi ni Gigi sana, Gigi, Aslay, wasanii wengi wanacheki.
Yeah. Yeah.
Sasa wasanii wengi mimi hata nikipata mchongo siwezi kuambia.
Kwa sababu
Najua sababu zangu mimi hapa.
kama nani?
Wasanii wengi wa Bongo wanakuwa na wewe, wanakuwa karibu na wewe wakiwa na shida na wewe.
Yeah.
Shida yao ikiisha, wanakausha. Wasanii wengi mimi huwa wananicheki nini na nini, unajua zile, ila wakiwa na shida. Shida yao ikiisha, wanakausha. Au mimi nikiwa na shida yangu mimi hapa,
Karibu na wewe.
wanajeka kando.
Ah, wanajiweka kando, okay.
Kwa mimi naona gani siwezi kusema msanii gani nikuone karibu.
We na Gigi ushikaji wenu ulianzia vipi? Unajua mpaka umeamua kumpin Gigi. Gigi ana kitu kwako.
Mimi na tumejua muda mrefu sana, muda mrefu yani kabla hata hizi Instagram. Enzi tangu enzi za Maisha Club ya Masaki.
Ya Masaki.
Na tushaye kupiga na tushaye hadi kupigana.
Kule ya Masaki. Ilikuwaje ukapigana na Gigi?
Sikila mtu mjuaje?
Kutana Cox mjuaje?
Enzi za wewe unajua enzi hizo Maisha Club ndio ya moto nini, Gigi na kampani yake wanajiita Team Crazy. Alafu mwenyewe ndio miaka hiyo unakumbuka kwa kuna Fiti Crazy sijui yani miaka hiyo.
Team Crazy. Ah, ya Omi Crazy, eh? Yeah. Kwa hiyo mkapigana pale klabu.
Yani tulikuwa tunakutana sehemu nyingi tulikuwa hatuelewani kabisa. Hadi baadaye tulikuwa watu wazima sasa kila mtu yuko kwenye nafasi yake ndo tukawa marafiki sana.
Yeah. Okay.
Sema ni mtu ambaye ana roho nzuri sana.
Yeah, Gigi ana roho nzuri.
Ana roho nzuri sana.
Na akikupenda anakupenda.
Anakupenda kweli, ana roho nzuri.
Yeah.
Akiwa na shida na yote ni kuhusu mavazi sio huwa ananicheki. Kama na boyfriend anahitaji mavazi lazima ananicheki mimi.
Boyfriend wake gani unakumbuka?
Na ni mwanangu ambaye mimi siwezi ngo amenipeleka sana mjini.
Okay. Yeah, Gigi, eh?
Kwenye vitu vyangu anajitoa.
Yeah.
Anajitoa kiroho safi tu.
Yeah.
Ananipa free promo na so ndio nimempini hapo juu.
Okay. Boyfriend gani wa Gigi unakumbuka alikuja Gigi akakupiga, Cox! Naomba mpe mavazi huyo.
Sasa hapo ugomvi.
Ila Gigi alikuwa anakusupport kwa namna hiyo.
Ananisupport ni mwanangu. Ananisupport.
Au yule anaitwa Cray, eh? Cray, eh? Au so Cray.
Nakwambia au ngeto yaache kwanza.
Okay, Cox.
Tumpigie tena sio yuko busy naona. Anafanywa surgery.
Oh, sajari bwana, nimeona na mimi ile.
Sasa mtu surgery anaongea na simu kweli?
Huwezi jua hospitali hiyo labda wakaruhusu bwana, hebu ongea na simu hapo.
Au michezo.
Michezo hiyo.
Gigi.
Mhm.
Mambo vipi dadangu?
Nani?
Mimi tena nani kweli? Cox. Cox dawa yao.
Namba nyingi unazo sasa.
Hiyo si unajua ile WhatsApp, hii nimekupigia namba yangu. Kwanza kuna mchongo wa show, cheki DM yako kwanza.
Niambie,
Sababu nipo kwenye interview hapa.
ongea tu sasa, ushapiga DM za nini Cox?
Kuna show Sumbawanga, kuna watu wanakuhitaji. Sasa nipo hapa kwenye interview Rick Media, wakaniambia kuna mtu kuna karibu sana, nikasema huyu ni mtu wangu tunapenda hadi michongo, hapo je na show naye, wakaniambia mpigie simu tuone kama atapokea.
Ah, kakaangu.
Alafu umetukana da.
Sasa sijajua show atataka lini, ila mimi na bonge la surgery hapa. Napona.
Wana show tarehe 5 mwezi wa 10.
Hapo sawa. Tarehe 5 mwezi wa 10, mwezi ujao.
Mwezi ujao
Unyama. Bana, nimepokea hapo show nyingi za mwezi ujao. Haina noma, wana mwambie show mimi nafanya milioni 7.
Ni mwezi milioni 7.
Ikifika tunakutoa.
Ngoja basi nimwambie dogo afu. Ngoja nimwambie alafu na kurudia.
Wajue wana ngapi na wao. So tunafanya.
Tabii tuingie Sumbawanga sasa hivi.
Ondoke nyumbani tu.
Hapo ngoja nimcheke dogo.
Hapo hapo.
Kumbe Cox una namba nyingi. Sio umeona bwana?
Kwa namba yangu moja mimi siwapi watu.
Kapokea. Ah, ndio hiyo hapo.
Ndio hii hapa hii. Wana wachache sana.
Ah. Okay. So hapo Gigi kasema hela imeshatajwa hapo.
Ametaja kwa mimi naongea na wale.
Kuna uwezo au let's say kama hivyo mtu amekucheki, Gigi anakutoa ama anakutoa mwana.
Sasa hapo ndo naamua mimi. Sasa Gigi ni mwanangu, unajua sasa yani wakifika yani bei anataka yeye lazima nitoe.
Okay. Cox, ma comment mengi, unaandika story. Unafanya issue gani nyingine mjini?
Mimi watu wajui wengi. Naomba unijibu hapa na hichi kitu, naomba tu watu wajue. Sitaki maswali tena. Ambaye ataniuliza sasa hapa atakuwa anatafuta mengine. Mimi nafanya biashara ya online au pia nina duka. Kwa muda mwingi na simu yangu mkononi. Siwezi kuwa kila muda na post biashara.
Yeah.
Mimi naitaka kazi na dawa. Ndio maana utaona mimi naweza nika comment sehemu ya kwenye page yangu. Muda wote pia ni post viatu na nguo. Kwa mimi huwa nakaa dukani, simu yangu ipo charge, iko full, na post biashara huku na comment.
Comment.
Kwa watu wajue mimi ni mfanya biashara ambaye pia ugonjwa wangu mimi ni comment. Mimi hadi nishagombana na kakaangu ambaye nakwambia alikuwa na duka. Tena sio Instagram, Facebook. Sababu alikuwa kila kija dukani hadi wateja muda wako anasahau sana. Tukiwa dukani muda wote yuko busy na simu.
Sababu kija pale mimi naandika story, niko busy Facebook naandika story. Kwa mimi simu ni ugonjwa wangu ambao ni mimi mke wangu mimi muda mwingine ana mind.
Ndio.
Mimi na mke na watoto, sijaoa leo wala jana.
Umeoa kumbe? Ala.
Na miaka mingi nimeoa.
Umeona sasa eh?
Mke wangu mimi huwa ana mind.
Mm.
Sababu mimi hata nifika nyumbani, cheza hata na watoto kidogo, sababu mimi muda mwingi nakuwa na simu. Mimi boss wangu alikuwa akitaka kuongea na mimi tuko na hivi, ila anitumie message DM.
Mm. Mm. Eh.
Tupo hivi hivi.
Kama mimi hapa nimwambie Bosi Rike kuna interview afu yuko hapo.
Na wanawaambia watu mkitaka Cox muelewane kirahisi, mtumie message.
Mm.
Usiongee naye hivi.
Okay. Na nimeambiwa na mtu kwamba bwana Cox unataka kubishana naye usibishane naye live. Utamshinda point. We ukimpa nafasi ya kuandika anakupoteza.
Alafu kweli mimi naandika sana kuliko kuongea.
Okay.
Na ndio mimi sipendi, mimi hata wanaopiga simu wanajua. Mimi sometimes nadhani sitaki kupokea simu tu. Nataka tuchat, ndo na enjoy.
Mm. Umesema ni baba na yani ni mume baba mwenye watoto wangapi?
Watoto watatu.
Watoto watatu. Na ni muda mrefu.
Muda mrefu sana.
Mahusiano gani hapa Bongo yanakuvutia ukiyatazama? Hapo hamna.
Aika na real.
Aika na Narel.
Yep.
Yeah, the way wanavyoishi ama ni nini?
Mimi ndo napenda mahusiano vile.
Mm.
Yaani mimi napenda mahusiano wao jamani, watu ambao unajua kwenye mahusiano unataka wale ambao wamekaa muda mrefu.
Mm.
Unataka mdumu muda mrefu, lazima wote mwe na tabia moja.
Mm.
Msio wajuaji. Mkiwa wajuaji hamwezi kwenda mbele. Au mmoja awe mjuaji, mmoja asiwe mjuaji.
Yeah.
Mimi na mwanamke ambaye sio mjuaji.
Yeah, mkeo so kabisa.
Sio mjuaji, mtu wa low key sana.
Hata kucomment comment hivi.
Yaani anapiga kwenye Instagram kwenye kupost tu kwanza shughuli. Na ina followers wengi tu. Ni mtu wa low key sana.
Okay. Tunamjua ama?
Ni mtu wa low key, ni mtu ambaye yani hani uweza amini mimi naishi Bima, ila hakuna baa yote pale Bima anayojua.
Mm.
Na duka langu mimi liko mbele ya Small Planet, ila pale hata pale nyuma tuaje kuzunguka.
Eh.
Ni mtu ambaye ana maisha na mimi tofauti yangu tofauti kabisa na maisha yake.
Ah. Okay, so mtu wa batabata tuseme.
Yaani sio mtu wa chochote kile, hata marafiki.
Okay. Hii video ambayo hivi video ya juzi ya hivi karibuni wewe inaonekana unapigana. Aliiona na ulikuwa umewaka unatolewa kwenye party.
Anaona vitu vingi sana.
Naona simu inaita hapo. Au tuachane nayo hiyo.
Utuache nao.
Okay.
Anaona vitu vingi sana.
Okay.
Naweza amini na ninachoshangaa kuna vingine kabisa hata niambie.
Okay.
Anaona vitu vingi sana. Ila kuna vingine baadhi vibaya vile.
Mm.
Mimi najua vitu ambavyo mke wangu mimi hapendi, mimi navijua. Kwa hiyo sifanyi hivyo vitu.
Yeah.
Nikifanya lazima mind hapo ndo ataongea vitu ambavyo nafanya ashazoea huwa aongei. Ila kuna vitu ambavyo yeye hapendi, mimi najua sio hichi hapendi.
Okay.
Na nikifanya najua sasa nikifika nyumbani msala.
Mfano kama juzi ile ulikuwa unaonekana unapigana, unatolewa nje. Ile ilikuwa ukweli ama ilikuwa kuna mchongo?
Hapa tulikuwa kwenye uzinduzi wa waini.
Ah, okay, basi tuachane hapo hapo. Kwa kumalizia tu Cox. Bwana Gigy kafanya surgery. Na hivi karibuni Gigy alikuwa na show mkoani huko. Na kwenye hiyo show alikuwa na Ruby. Si unamfahamu Ruby? Ruby kwanza kakublock ama kakuunblock?
Hiyo sija kudeal naye hata kumfollow sijawahi.
Kwa hili swali litakuwa gumu kwa.
Kuna wasanii wengine mimi kwa follow lakini nashangaa ameniblock. Kama Chege na Temba.
Kama
Sio waliambizana na ni wasanii ambao mimi sijawahi kuwa follow yani wala sijawahi hata kuwafikiria, ila kuna siku sasa unajua sometimes unaona mtu wa nyimbo Chege kuangalia unakuta ameniblock. Temba kanikajua kuna kitu kiliongelewa wakiwa wote.
Wale wawili.
Na huyu mwimbaji dini nani huyu? Hata Gosbet.
Ah, Gosbets.
Naye natamani sana, huwa natamani sana kuangalia nyimbo ila naona kani block, sijui hata sababu sijui.
Ah, yeah. Kani block. Unahisi watu wakikaa wanaambizana, yule.
Kwa kuna wengine wanajiami kabla, ila wajua tu mimi ni mtu ambaye mimi ni mtu wa jokes sana. Sipogo serious.
Mm.
Sijai kuwa mimi sijai kuwa serious kwanza.
Yeah. Kwa hiyo mtu akikuchukulia serious shauri yake.
Huo ndo shauri yake sasa. Kwa hata mimi ni comment sehemu watu wanao panic huwa mimi nacheka sana.
Okay. Okay. Kuna misemo kadhaa inatumika ambayo umeianzisha wewe. Kuna manufaa unayopata kutokana na hiyo misemo? Kuna hela hivi ama kuna usajili umepita huko?
Ani
Maana hivi karibuni kuna kundi la wachekeshaji wakina Shafii bwana walitaka kupigana kisa misemo ya kuongea tu kuoga, na wewe nimelia sana.
Nimelia sana, kama nimelia sana nishagombana na unani Garabia. Garabia kwa anaipenda, time ananiambia msemo unaupenda hadi mke wangu anaupenda, kwa hiyo wewe kaushi.
Na anaipenda.
Nikamwambia fresh, yani msemo wangu mimi hapa na misemo mimi sasa mimi ni mtu ambaye naweza kuwa na misemo mpya kila baada ya siku mbili.
Okay.
Kwa sababu watu wengi Instagram wanaipenda wanaitumia wengi, sasa siwezi kumshtaki wala kumlaumu huyo. Mimi napenda wanavyotumia, najua west watu wananiona.
Okay. Kwa Galabi mligombana baada ya kuona anaitumia sana mkaonana.
Anaitumia sana. Mimi nilikuwa nimetoa nguo zangu za nimelia sana, uliziona zile nguo.
Ah, yeah.
Kulikuwa na msa hapa nimetoa hizo nguo nimelia sana. Huyu Garabia ana jina kubwa.
Yeah, watu wanaweza wakajua sasa.
Watu watajua nimefanya nini? Kwa hiyo nikamcheki Garabia.
Umemuiga.
Brother vipi shwari? Mbona hivyo? Akanitishia. Akanitishia. Dogo ndakufunga, akamwambia brother huwezi kunifunga mimi.
Huwezi kunifunga, huu msemo ni wa kwangu mimi hapa.
Kwa kwangu, okay.
Na ushahidi nao na nimeanza kutumia miaka mingi. Na hadi nguo nimetoa nikamtumia hadi nguo, hadi nikuonyesha. Akacheka sana.
Akakwambiaje baada yako?
Baadaye akacheka tu, afu tukaonana live sasa.
Ah, okay. Naye pia yuko kwa Lamata by the way.
Hivyo kwa mfanyakazi mwenzangu.
Mfanyakazi mwenzako wote wa Lamata Village, okay? Cha kushare na sisi ambacho watu hawakijui kutoka kwa Cox, but unatamani watu wajue. Let's say labda watu wanavyokuchukulia, lakini wewe kuna sehemu unatamani kwenda, ila kutokana na watu walivyoongea inakukata wewe kwenda. Hii ndo time yako ya kuambia, yani labda jamani, pale mnaponiona napoingiaga Maliasili, mi naombaga ubalozi, lakini nyinyi mnaponifanya mnafanya mi nakosa, nikifika naishia reception ya vitu kama hivyo.
Unajua kuna watu hawajui kitu. Mimi kama Cox ni mtu ambaye napenda sana kujitafuta. Sababu mimi kwetu nimezaliwa peke yangu.
Yeah.
Niko mwenyewe kama unavyoona sasa hivi unavyoona, sina baba, sina mama, sina ndugu yoyote.
Oh, pole.
Ila na ndugu upande wa mamangu mkubwa.
Yeah.
Kwa hiyo nilipoanza kujitegemea, nilivyokuwa na familia, kuna vitu nimeweka kwenye akili yangu. Ni kitu ambacho mtu yote hawezi kunizuia. Kwenye haya maisha, ukishaona kuna kitu kinakupa faida, usiangalie mtu anasema hiki, mtu anaongea hiki. Wewe angalia kinachokupa faida.
Faida.
Kwa sababu ukiogopa watu, hakuna hata mmoja ambaye atasaidia familia yako.
Yeah, that's true.
Mimi nikisema Cox nataka nifanye kitu fulani, watu watanicheka, watanisema. Sawa, nitaogopa watu. Nitarudi nyumbani, mtoto anadaiwa ada, anadaiwa kodi, hakuna mtu anayeweza kunisaidia.
Yeah.
Kwa mimi kama Cox ninachofanya, ninachoona kinanipa faida, ndio nafanya hicho hicho. Mimi hizo comments zangu wanazo watu wanasema una comment una shobo. Zimenipa pesa nyingi sana hizo comment. Watu kama hawajui, nimepata ubalozi sehemu nyingi nyingi, influencer sijui nini, nimepata madili sijui kwa Airtel wapi kwa sababu ya comments zangu.
Okay.
Ningeogopa maneno ya watu na kuchekwa, ningekuwa mwenyewe tu. Sababu nafanya biashara, sisi tutegemea biashara.
Yeah, kweli.
Lazima nifanye vitu vingi. Watu wengi wanajua kwa sababu ya comments zangu. Biashara yangu mimi naenda kwa sababu ya comments zangu. Mtu pesa comment zako, anaku-DM baadaye, naomba niletee labda mbili hizi, mtu anakuamini.
Yeah.
Mimi kuna watu wako Kenya wapi wanatumia hela nyingi kwa sababu wanajua Cox kwa Instagram, mtu wa comments hawezi kutudhulumu, anajulikana.
Yeah, na anajulikana pia. Yeah.
Kwa hiyo kwenye maisha nilichojifunza ni hichi. Usikubali kuchekwa, usikubali si kusema vibaya. Angalia kitu ambacho kinakupa faida.
Pa faida.
Kama kinakupa faida acha.
Yeah.
Kama kinakupa faida nenda. Kama unaona Mwijaku, zile kelele zake Mwijaku ndio anaishi gorofani sasa hivi, anamiliki yake magari, anaishi maisha ambayo watu wanamsema, wanamcheka, yeye hajali.
Sawa.
Kwa vitu vingi nimejifunza kwa Mwijaku mimi.
Okay. Okay, huyo hapo ni Cox. Leo tulikuwa naye kwenye Entertainment Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Lady Double TY. Ameongea vitu vingi sana. Mimi nakupa hii hapa, ondoka nayo, lakini ushushie na God Babia namba moja kabisa kutoka hapa nyumbani Tanzania, kwamba unachokifanya kama kinakupa faida, usijali maneno ya watu, watu wanasema nini. Wewe fanya tu as long as kwamba unaona unatimiza yale majukumu yako nyumbani. Una uwezo wa kulipa bills, una uwezo wa kupeleka watoto shule, una uwezo wa kujihudumia, lakini vile vile una uwezo wa kuendesha ndinga kali kutokea pale Mtash Motors, bila kusahau Webline Computer unakuwa nayo pale nyumbani, kilaptop chako unafanyia kazi. Hapo utakuta umewaona Webline Computer. Till next time, behind the camera ni Mama Enrique.